Duniani kuna vitu vingi sana vya kutisha na kustajabisha. Fahamu kijiji hichi kinaitwa kijiji cha wachawi. Kinaitwa Trasmoz. Kinapatikana sehemu moja inayofahamika kama Zaragoza huko nchini Hispania. Idadi ya wanakijiji ni 89 tu, wengine wote walikikimbia kijiji hicho na hawa wote ni wachawi wanaoishi katika sehemu hii. Kilishawahi kubomolewa, wachawi wakakijenga kwa siku moja tu. Kijiji hiki ni tishio la dunia. Unaripoti mtandao maarufu wa BBC, ilikuwa ni April 27 ya mwaka 2016, lakini pia na mtandao wa Forbes uliweza kuripoti Agosti 6 ya mwaka 2016. Trasmoz ni kijiji kidogo kilichopo katika milima ya Micayo mjini Zaragoza kaskazini mwa Hispania. Ni kijiji kidogo tu chenye idadi ndogo sana ya watu wasiofika hata watu 100. Watu wote katika kijiji hichi inasadikika ni wachawi. Kama mtu wa kawaida hauwezi ukaishi katika kijiji hichi, ni lazima utauawa na wachawi hao. Wachawi hao wanazo alama zao ambazo zimechorwa kwa rangi nyeupe katika kila mlango wa nyumba, kila mlango wa nyumba ya kila mwanakijiji anayeishi katika kijiji hicho. Inaelezwa kwamba kijiji hiki kimelaaniwa na kanisa Katoliki duniani. Yaani kutokana na kuwa ni kijiji cha wachawi pekee, basi kanisa Katoliki wala haliwatambui watu wote wanaoishi huko kwamba nao wapo katika dunia hii. Kanisa limekilaani kijiji hiki na watu wake wote wanaoishi hapo wanaonekana ni watu wa laana, hadi kanisa Katoliki limeweza kuwatenga. Kila ikifika mwezi Juni wa kila mwaka, wachawi katika kijiji hiki huandaa tamasha kubwa ambalo pia hutoa zawadi kwa yule wanayemuita mchawi bora wa mwaka, kama ilivyo Diamond anapopewa tuzo mara kwa mara akisadikika kama ni msanii bora wa mwaka, na ndivyo ilivyo kwa wachawi hao. Kwa lugha yao wanamuita Bruja del Ano, na kila mchawi aliyewahi kupewa tuzo hiyo amewekewa alama maalum katika nyumba yake. Katika maonyesho haya pia huuza dawa mbalimbali za kichawi. Ambaye anahitaji kuongezewa uchawi anapewa dawa ili awe mchawi maradufu, aweze kuwa tishio katika kijiji hicho, na itakapofikia wakati wa tuzo aweze kujinyakulia tuzo kwa kuwa mchawi bora wa mwaka. Na mwandishi mmoja wa BBC alishawahi kufika katika kijiji hicho, ilikuwa ni mnamo mwaka 2016, kwa lengo la kujua ukweli wote kutokana na kijiji hicho kuwa ni maarufu sana. Alikutana na Lola Ruiz Diaz ambaye ndiye alikuwa mchawi bora wa mwaka huo. Alipoulizwa kuwa anapaswa kufanya nini ili aibuke mshindi wa uchawi bora wa mwaka, lakini Ruiz aliweza kujibu, ni wazi kwamba lazima uwe na ufahamu mkubwa wa dawa za mimea, lakini muhimu zaidi lazima ushiriki katika historia na uendelezwaji wa vitu vyote vinavyohusiana na Trasmoz, na kuwa mchawi hutunukiwa beji ya heshima. Taarifa zinasema kuwa kanisa Katoliki lilikilaani kijiji hicho toka miaka mingi sana iliyopita, na licha ya kwamba kulikuwa na idadi ya watu takriban watu 10,000 katika karne ya 15, lakini watu wote walihama, na hadi ilipofika mnamo mwaka 2018 kilibaki kijiji na watu 89 tu ambao wote walikuwa ni wachawi konki, wachawi maradufu. Lakini miaka ya nyuma, karne ya 13, majengo yote katika kijiji hichi yaliwahi kuharibiwa na kuvunjwa vunjwa, lakini ajabu ni kwamba kijiji hichi kiliweza kujengwa upya kwa siku moja tu na wachawi hao na mchawi aliyekuwa anaitwa Mutamini. Na kijiji hicho hakina maduka wala hakuna shule na pia hakuna huduma yoyote ya kijamii kwa watu hao. Ni moja kati ya historia ya kipekee, historia kubwa sana ambayo imeweza kuwashangaza watu wote ulimwenguni, lakini wengi pia walikuwa wakibisha. Unaweza kudondosha comment chini ya video hii kwa kuandika chochote kwa maoni yako yoyote na ushauri, lakini cha msingi usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele